Kipaji kinamketisha mtu na wakuu. Kama wewe ni mwimbaji, ili uketi na wakuu kwa fasta fasta, imba, igiza. Do you understand? Kwa hiyo waache watoto wao, sio uhuni. Lakini mimi naomba hii tasnia ya sanaa hii ya uigizaji wa filamu sasa yenyewe ndio ina kazi kubwa pamoja na wasanii wetu wa kuweza, kwa sababu wao ndo kioo cha jamii. Jamii wanapeleka bidhaa gani? Kwa sababu wao watakavyojichukulia kwenye jamii. Ukikaa kihuni kihuni, watu wataona wewe ni muhuni tu, na watu wataona kile unachokifanya ni cha kihuni. Kwa mimi ni waombe wasanii, hii ni kazi kama kazi zingine, lakini si tu kazi, hii ni biashara. Kama ambavyo biashara unaamka asubuhi unapiga mahesabu, piga mahesabu. Nimewekeza nguvu zangu, nimewekeza jina langu. At the end of the day what I take home. Lazima uwe na nini ule umaarufu wako unautumiaje? Lakini kile ulichonacho unakitumiaje? Kwa sisi ili tukuamini wewe kama jamii, kama wewe ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ni mtu una uwezo, mtu mwenye ushawishi, watuweke hivyo. Lakini tuna BASATA. BASATA inasimamia maadili. Kwa watusaidie sana kutoa zile guidance mapema kwamba kwenye usanii unatakiwa kufanya hivi mbili tatu. Sio mtu ameshaimba zake, ameimba mafongo, ameshamaliza pale, mnaenda mnamwambia kwamba hii kwamba haiwezekani, haiwezi katoka, haiwezi kawa display, sio hivi. Unaua sanaa. Huyu mtu ametoa hela, ameinvest hela, leo unamwambia hiki hakiwezekani. Kwa hiyo hii BASATA isiwe mahakimu wa kuua vipawa, bali tunachotamani ni kwamba waweke utaratibu kwamba mtu kabla hajatoa filamu yake aipresent kwao ile nani script, waione, waangalie, wawasaidie. Kazi yao iwe ni kulea. Lakini habari njema nyingine, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu mzuri. Wasanii saizi wanakopeshwa fedha, kwao wasijione kama ni yatima. Kwa hiyo wawasiliane na serikali, serikali yao inawapenda. Lakini bahati nzuri wako na mtoto wa mjini hapa, mbunge wao, mwenye jimbo lao. Umeona wana shida gani? Wawasiliane naye, awapiganie, na anawapigania kweli kweli, awapiganie wapate hizo fedha, waigize nani nyingi, wapate mahela. Sisi tunatamani kuona wasanii waibuke matajiri, mabilionea, hivyo maisha yaendelee, kazi iendelee.